Yesu asifiwe tena.
Amina.
Nzuri, tumshukuru Mungu. Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja na sisi kwenye mkutano huu wa Injili wa siku 5. Na wewe unaonaje mkutano tuko umepitia siku 5 Alhamisi ilikuwaje kuhusu mkutano ulikuwaje?
Yaani kwa upande wangu mimi niseme kwamba yani ninamtukuza Mungu sana. Kwa sababu yani mkutano haukuwa vile ambavyo nilikuwa nimefikiria. Unajua kuna wakati mtu unafikiria lakini yani inakuwa ni zaidi ya vile ambavyo umefikiria. Kweli Mungu amewaponya watu, Mungu amewasaidia watu. Niliona hata mtu alikuwa anaulizwa, ulikuwa unajisikia kuumwa? Ndio. Sasa hivi unajisikiaje? Nimepona. Kweli ni jambo ambalo nimemtukuza Mungu sana, lakini pia nilishangaa yani kwa namna gani Yesu alivyo ni mkuu. Yani ile tu mtu anaambiwa anaanza kuongoza sala ya toba. Kusema tu sema Bwana Yesu. Yaani ile tu kusema Bwana Yesu tayari mtu amekwisha kuwa ameshaanzisha ile hali ya kuona kwamba kuna nguvu fulani ambayo inamsumbua na
Vipi watu wa Kikumba umeonaje kwa habari ya Injili? Kwa sababu kuna mahali tunapeleka mikutano ya Injili kama Ebeneza, lakini unakuta kuna usumbufu kweli wa Injili. Watu hawapendi Injili, watu wanawadharau wanakwaya. Kikumba umewaonaje Kikumba Itale?
Kwa ukweli watu wa Kikumbaitale Mungu awabariki sana. Yaani ninamtukuza Mungu pia kwa hilo kwa sababu ni watu ambao wana moyo wa kujitoa. Mimi nimeshangaa siku ya kwanza tulikuwa na kwaya chache, lakini nashangaa kadri siku zinavyozidi kwenda kwaya zinaongezeka. Lakini licha ya kwaya ni sahihi kwamba wamealikwa upande wa watu. Tumeanza na watu wachache, yaani ni sahihi kwamba walikuwa wengi, lakini kwa siku ya kwanza walikuwa wachache. Lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda tunaona mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo Mungu amelifanya kwa la kipekee sana. Watu wamekuwa ni wengi, watu wa Kikumbaitale ni watu wazuri kwa kweli kwa upande wa
Sawa sawa. Tusimame. Sasa lakini kuna kitu ni wewe, kuna tabia moja ya watu kwamba kipindi cha kwaya wanakuwa wengi sana, lakini kipindi cha neno wanakimbia. Vipi watu wa Kikumba Itale?
Kwa hilo kweli sijaliona, kwa sababu kipindi pia cha kwaya ni kipindi ambacho kina watu wengi, lakini pia kipindi cha neno kimekuwa kina watu wengi zaidi. Hilo pia ni jambo ambalo ninamtukuza Mungu kwa sababu wengi waga hawapendi neno kama jinsi tunavyofahamu watu wa kawaida, wengi wao waga hawapendi neno, lakini watu wa Kikumbaitale kumekuwa na neema ya ajabu, watu wamekuwepo.
Basi tunamshukuru Mungu na leo ni siku ya mwisho wa mkutano wetu. Unajisikiaje?
Kiukweli nimekuwa hata nikiongea na marafiki zangu wengi kwenye simu, nimewaambia jamani, natamani hata ningekuwa nyumbani hivi, I wish kama nisiondoke niendelee kuwepo, lakini katika yote, kwa sababu tuko kwa ajili ya Bwana, tutarudi kwa wakati mwingine. Mimi kwa upande wangu Christina, ninawishi kurudi Kikumbaitale, nitafurahi nikiambiwa kwamba
Ndio. Sawa sawa. Unawaambiaje wana Ebeneza ambao hawajafika kwenye mkutano sasa?
kiukweli wana Ebeneza tuje kwenye mkutano Kikumbaitale. Yaani natamani yani kabla hatujamaliza chuo, kwa sababu niko chuo mwaka wa kwanza, natamani kabla Ebeneza hatujasambaa kwenda huko mitaani kuhubiri Injili, tufike Kikumbaitale. Ninaamini ya kwamba Mungu atafanya na hilo litawezekana
Sawa, ndugu watumishi wa Bwana wana Ebeneza, kama ambavyo mnaangalia hapa, leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano wetu wa Injili Kikumba Itale. Tumekuwa na mkutano mzuri sana. Tumemwona Mungu akijidhihirisha, akifungua watu waliokuwa wamefungwa na mapepo na majini wamefunguliwa, na wagonjwa wamepona pia. Kwa hiyo tunatamani tufanye zaidi ya hapa, na niseme tu kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo utakaposikia wito wa kwenda kuhubiri mahali, jamani, wana Ebeneza wote, naomba twende tukahubiri Injili na Bwana Yesu atatukuzwa. Maana amesema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminie na kubatizwa ataokoka. Kwa kazi yetu sisi ni kuhubiri, kazi ya kuokoa ni ya Mungu. Alafu usianze kusema kwamba labda sina nauli. Yaani Mungu anachokihitaji ni nia yako. Wewe ukiwa na nia kwamba nataka nikahubiri, yaani Mungu anafanya njia. Nakumbuka tunakuja huku safarini tulikuwa hatuna nauli.
kabisa.
Lakini Mungu amefanya. Kwa hiyo swala la ratiba zako, hebu mwachie Mungu, naye Mungu atafanya ya kwako. Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe pia.
Amen.
Lakini jambo la kuongezea hapo niseme kwamba watu wasiogope kuhusiana na maeneo ambayo wanafika. Ni kweli kwamba Mungu waga anainua watu kwa ajili yetu. Yaani nikiongelea tu kwa Kikumbaitale kwa sababu sitaacha kuiongelea hichi kijiji maisha yangu yote. Ni watu wakarimu sana. Mpaka nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mr. Cameraman, nafikiri naye turekodi anamfahamu. Akatuambia kwamba yani hawa watu ni wazuri sana. Kwa hiyo tunapoenda maeneo Unapomtanguliza Mungu, Mungu anafanya ya kwako. Nafikiri nisiwe na mengi, hayo kwa leo yanatosha. Mungu awabariki wote.